Kupitia E-News leo katika CHECHE, mara nyingi tunaona msanii anapotoka kwenye mtaa fulani labda TMK na kuwa maarufu na kufanikiwa kwenye mziki wake, huwa ananyanyua vijana ambao wako kwenye mtaa huo huo pia nao wapate nafasi ambazo amezipata yeye na pia wabadilishe maisha yao. Tumemwona Juma Nature alivyonyanyua vijana kutoka TMK. Jmo pia one time alijitahidi kusaidia wasanii wa Sinza. Muona bana Langa way back in them days Mikocheni kupitia King'oko aliweza kuwasaidia watu kama kina Babu wa Kitaa. So basically tunaamini kwamba msanii unapokuwa kwenye location fulani unasaidia wasanii ambao wapo kwenye hiyo location. Prince Dully Sykes tuliona alivyokuwa anamsaidia Mbezi, alivyomsaidia pia Nandy na issue zingine kama hizo. Country Boy hivi karibuni alibidi ajibu tuhuma za kuwakimbia washikaji wa Temeke, I mean washikaji wa Mikocheni hapo King'oko ambapo alikuwa anakaa. Wanaamini kwamba Country Boy alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao angeweza kukaa pale na wasanii wengine ambao wanataka kutoka kwenye hiyo sehemu na kuwasaidia, ila kwa sasa amehama kabisa hiyo location. Tumeingia mtaani, watu wamelichukuliaje hilo?
Country Boy iko sahihi. Kwa sababu gani? Country Boy ameaso peke yake kwenye music mpaka amepata mafanikio makubwa kupitia music.
Country Boy kuongelewa hivyo inaweza kaa iko sahihi, kwa sababu mwanamuziki akishakuwa anaweza kuwasaliti wenzie wa mtaani kwake, wanaweza wakafanya vitu ambavyo yeye na wenzie wasijumuishe nao, kwa sababu wenzake labda kuna jambo moja au lingine waliweza kumsaliti wakagombana hapo mtaani. Kwa Country Boy alifanya vitu kama yeye kama yeye.
Ukiangalia Country Boy yeye kama yeye ni wale pale ni watu ambao wameishi nao mtaani, na ni vizuri zaidi kama angekuwa nao hata kama asipowasaidia kwa kitu kingine, lakini company ile pale kuwa aendelea kujenga ule undugu, kuwa nao karibu, kushare mambo fulani, unaona, ningekuwa jambo zuri zaidi, lakini kuliko yeye kufanikiwa lakini anasahau kule alipotoka, inakuwa sio vizuri.
Mziki sio wa kutegemea kiki, inabidi apambane yeye mwenyewe, umeona bana, na sio kumtegemea mtu amsaidie ambaye ni Country Boy.
Kwa Tony Cousin kuongea vitu kama hivyo kwa mtu mwingine, au kama labda anaweza kawa anatafuta kiki ili ajulikane, ili akue kimziki, ili aonekane kwamba yeye yuko juu ya zaidi, yeye ndo anawathamini watu wa mtaani. Kwa mimi naonekana kwamba yani yeye na kuongea vitu kama hivyo na kuongea masuala kama hayo haifai yani.
Na yeye pale ukiangalia ni star, unaona, ni msanii mkubwa ambaye anategemewa, unaona, ya, na jamii pia inamtegemea. Kwa hiyo angejitahidi sana akawa nao karibu, akaendelea ya, kama hivyo.